Kuwashwa ama kutokuwa na mazingira ambayo ni mazuri kwenye uke sio kitu ambacho watu wengi wanapenda kuizungumza, lakini leo nitakujuza. Inakadiriwa 75% ya wanawake katika maisha yao wanaweza kupata fungus kwenye uke. Kwenye kipindi hichi nitakufundisha nini maana ya fangasi ukeni, sababu gani inaweza kufanya ukapata hawa fungus, na kwa namna gani unaweza kujikinga ili usiweze kupata hii fungus mara kwa mara. Karibuni sana. Karibu tena in Success Path, each one teach one. Jina langu naitwa Dr. Israel Solomon Mungure. Leo nimekuandalia somo kuhusu fangasi ukeni, ama kwa Kiingereza wanaita vaginal candidiasis. Unajua swala la fungus watu wengi wamekuwa wakilichukulia poa, yaani mtu unakuta anapata ile tatizo lakini anachukua anaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini iko hivi, kwa kawaida kabisa uke una namna mzuri ambapo unaweza kubalance fungus kwa kupitia bakteria fulani anaitwa lactobacilli. Lactobacilli ni bakteria ambayo yuko maalum kwenye uke, ambapo kazi yake kubwa sana huu ni kulinda au kubalance yale mazingira ya bakteria na fungus kwenye uke. Kwa hiyo ukitokea kwamba hakuna uwiano kati ya fungus na hawa bakteria ambao wanakulinda, ndo hatima yake tunaona kwamba mtu ameweza kupata fungus. Hormone estrogen ambayo mwanamke anayo huwa kwa mara nyingi inachangia ukuaji wa huyu bakteria ambaye anaitwa lactobacilli. Lakini tuidadafue kidogo. Kwa nini fungus watu wengi wanakuwa hawajali? Yaani unakuta mtu amekaa nayo hata miezi miwili, miezi mitatu hajali, na anapata zile dalili labda kwa kufahamu ama kutofahamu, mimi sijui. Lakini ninavyojua kwamba watu wengi huwa wanachukulia sana ili swala la fungus kama kitu cha kawaida tu au ni jambo ambalo litapona lenyewe. Lakini kumbe usipopata matibabu ya fungus inaweza kukutesa na ikaweza kukuharibia kabisa. Okay. Zipi dalili za kwamba huyu mtu ana fungus ukeni au vaginal yeast infection? Dalili ya kwanza kabisa ni kuwashwa ama kutokuwa na mazingira ambayo ni rafiki au mazuri kwenye uke. Unakuta mtu kila saa anawashwa, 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 anajihisi kabisa kwenye uke wake hayuko vizuri. Dalili ya pili ni kuwaka moto ama kuwaka moto sehemu ya uke, panabadilika, nafika wakati panabadilika panakuwa pekundu, na akijigusa anaona kabisa pamevimba, au akishika hizi vulva au hizi nyama za pembeni anaitaga mashavu ya uke, unakuta pamevimba kabisa. Kwa hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni mtu anaweza akawa anapata maumivu kama jinsi nilivyosema, anapata maumivu yanawaka moto wakati akikojoa. Dalili nyingine ni pia anaweza kupata maumivu wakati akishiriki tendo la ndoa. Dalili nyingine ambayo ni kubwa ni kupata uchafu mweupe ambao ni rangi ya maziwa mgando, unakuwa unatoka chini na unakuwa wakati mwingine hauna harufu, lakini unakuta ni uchafu ambao uko kama maziwa mgando, uko thick like. Kwa hiyo hizo ni dalili kubwa sana ambazo zinaweza ikaonyesha kwamba una fungus kwenye uke. Okay. Nini kinasababisha kwamba mtu akawa anapata au fungus au uke fungus kwenye uke mara kwa mara? Ziko sababu ambazo zimeainishwa na wataalamu kwamba zinaweza kupelekea mtu akawa anapata fungus mara kwa mara. Cha kwanza kabisa ni hormone changes, mabadiliko ya homoni. Hii inatokea sana kwa wanawake ambao ni wajawazito. Unakuta mwanamke ni mjamzito afu anakuwa anajirudia fungus, anakuwa anaipata mara kwa mara. Hii mara nyingi inasababishwa na ule mabadiliko wa homoni, au kwa wanawake ambao wananyonyesha, au pia kwa wanawake ambao wamefika menopause au wamefika kwenye ukomo wa kupata pia hedhi. Pia inasemekana kwamba hata wanawake ambao wanatumia hizi birth control pills, hivi vidonge vya uzazi wa mpango, pia wako wanaweza kupata hizi fungus mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna changes ambazo zinatokea katika mfumo wa homoni. Pia sababu ya pili ni kwa watu ambao wana magonjwa, mfano wagonjwa wenye kisukari. Maana yake unakuta kisukari ni ugonjwa ambao mtu anakuwa na sukari nyingi kwenye damu. Kwa hiyo nini kinatokea? Unakuta ile mucus ambayo iko kwenye vagina huwa inakuwa ina be supply na a lot of sugar. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza mazingira mazuri ambayo hao fungus watakuwa wana feed. Kwa hiyo unakuta mtu ana kisukari afu analalamika anapata fungus mara kwa mara. Pia kwa watu ambao wao ni kumeza dawa tu, Mtu kichwa kinauma, kachukua antibiotics, sijui ni nini antibiotics mara kwa mara. Hii itachangia kuua wale bakteria rafiki ambao wako kwenye uke ambao tunaita lactobacilli, ambao kazi yao kubwa ya lactobacilli ni kulinda ule uke. Pia sababu nyingine ni douches, kwamba unakuta mtu anaosha uke, na hii nishazungumza kwenye video ambazo zimepita. Unakuta mtu anachukua masabuni yale makali yenye makemiko, anasijui ameambiwa na nani kule kwamba anatoa harufu, unakuta anaosha, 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 anaosha. Kwa hiyo wakati mwingi inasababisha kuua hawa bakteria ambao wanalinda kule, au wale askari ambao wanalinda kule kwenye uke. Kwa unajikuta kwamba tunatengeneza mazingira ambayo hao fungus wanaweza wakatake control katika muda mfupi. Kwa hiyo kidogo ndio unakuwa unajiosha. Nishasema kwamba uke una namna nzuri ambapo unajiosha. Kwa hamna ulazima kuchukua masabuni yenye chemical, unakuta mtu anatumia yani hatari sana. Sababu nyingine ni kwa watu ambao wana upungufu wa kinga mwilini. Unakuta mtu ana magonjwa ambao ameshusha kabisa ile kinga yake, kwa hiyo inachangia kwa kiwango kikubwa sana kuwa na hizi recurrent infection ya fungus kwenye uke. Pia ngono zembe. Fungus sio STI, sio ugonjwa unaoenezwa kwa ngono, lakini wakati mwingine unaweza kuchukua kwa mtu kwa kushiriki tendo la ndoa. Kwa kuwa umefanya tendo la ndoa na mtu ambaye ana fungus tayari, kwa una hatari kubwa pia ya kuweza kupata hii fungus. Matibabu yake huwa sio magumu sana. Unaweza kwenda kwa ukamwona daktari akakupa vidonge ambavyo unakuwa unadumbukiza kwenye uke kwa muda fulani, then inakuwa imepona. Lakini sitaki kujikita sana huko, nataka kujikita kwenye prevention au ni kwa namna gani unaweza kujikinga ili usiweze kuwa unapata hawa fungus mara nyingi. Jambo la kwanza kabisa, kwa nguo ambazo zinakupa mazingira ambayo ni salama kwenye uke. Umeona mfano zile chupi ambazo ni za pamba, umeona, ambazo hazishiki maji, na ukuta unavaa nguo ambayo hata jasho lako halinyonyi. Kwa unakuta mtu anatembea muda mrefu na nguo ambayo ina tight, haimshiki vizuri, mwisho wa siku unatengeneza ambayo ni mazingira rafiki ambayo yanamsababisha yule fungus kuweza kukupata. Pia don't douche, kama jinsi nilivyokuambia kwamba usiwe unajiosha kwa masabuni makali au makemiko mengi huku chini, kwamba ukiwa unadai kwamba unaenda kutoa harufu au utasaidia ukao usiwe unapata harufu kule chini. Hapana, hii itasababisha kuua wale askari muhimu sana ambao tunahitaji ambao wanaitwa lactobacilli, ambao mwisho wa siku wale wakiondoka umeshatengeneza mazingira ambayo ni rahisi sana hawa fungus kukupata. Pia namna nzuri pia kujikinga, kama umetembea barabarani umenyesha, kuna watu wana tabia kuvaa nguo za ndani ambazo ni mbichi. Ukuta mtu asubuhi amechukua nguo tu huyo kavaa sijui ya juu ni mbichi au bafuni. Hapana, hakikisha uvai nguo ambayo ni mbichi. Kama umenyeshewa umefika nyumbani, toa hiyo nguo, vaa nyingine ambayo sahihi. Wakati mwingine nakushauri kwamba ile nguo unaipasi, ukishaifua, kwa hiyo ikikauka pale ndani, chukua ile nguo yako ipasi vizuri, pasi vizuri, ili kama kutakuwa kuna hawa fungus waweze kufa. Namna nyingine ya kujikinga wakati uko bafuni au wakati unaoga, hakikisha kwamba unajiosha kutokea mbele kwenda nyuma. Kina dada mnanielewa kwamba ni kwa namna gani unaweza kujiosha. Pia kama uko kwenye hedhi ama uko kwenye zile siku zako, hakikisha kwamba unakuwa unabadilisha pedi mara kwa mara. Zile pedi zako unakuwa unazibadilisha mara kwa mara. Pia kwa watu ambao wana ugonjwa wa kisukari, hakikisha kwamba unafuata kile ambacho daktari wako amekwambia. Hakikisha kwamba unatumia dawa zako za kushusha sukari kwa namna ambayo daktari yako amekuelekeza. Pia namna nzuri ya kujikinga, usiwe ni mtu wa kumeza meza antibiotics. Umeona? Umekaa tu kidogo antibiotics, huyo pharmacy umeenda kuchukua dawa. Hapana, hii inakuweka kwenye hatari zaidi sana ya kutengeneza mazingira ambayo huyu fungus ataweza kuishi kwa muda mrefu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini umejifunza kitu kimoja ama viwili. Hii ni Success Path, each one teach one. Naamini umejifunza vitu vingi sana kupitia somo hili la fangasi ukeni. Unaweza kunifuatilia katika page yangu ya Instagram Dr. Israel Official. Unaweza kufuatilia pia kwenye YouTube Hamasa TV, Instagram Hamasa TV. Yako masomo mengi sana ambayo unaweza kujifunza. Pia usisahau ku like, ku share, ku comment hapo chini. Kama kuna ugonjwa wote unatamani niuongee au una tatizo lolote ambalo unatamani nikusaidie, andika pale chini na nitaweza kuona, Kujibu na pia kuandaa kipindi maalum ili uweze kujifunza. Asanteni sana.